Halo, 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 watu wangu wapenzi, wapendwa, jamani, hamjamboni. Kwa wale ambao ni wageni, hamjambo, karibuni tena katika darasa langu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao hamnijui, na mimi sikatai, mimi ni Mkenya, Mkenya typical kuzaliwa, si ati ni wale wa kujaribu. I hope sauti yangu leo itakuwa iko sawa. Kwa wale ambao mna complain mnasema sisikiki vizuri, jamani, najaribu niweze kufanya nini, niweze kusikika, kwa sababu nataka kila mtu apate hili funzo. Okay, so kwa wale ambao ni wageni nazidi kuwakaribisha katika somo letu la leo ama jamvi letu la leo, na ni muhimu kwa wale ambao ni mabeginners. Ni mabeginners, yani ni wale ambao ni wageni kabisa katika maisha ya mapenzi. Hata inaweza kuwa pengine si maisha ya mapenzi, lakini uko pale unataka kufanya tendo la ndoa, lakini haujui ni nini, si ati hujui nini huwa kinaendelea, but kuna vitu zingine inaweza kuwa wewe huwezi kuvielewa. Kwa wale ambao ni wa kitambo pia nazidi kuwakaribisha na kuwasalimu pia, na mzidi kukaribia, mnaweza kushare ili watu wapate at least mafunzo zaidi mahali fulani na fulani. So somo langu la leo, naomba kwanza, naomba msamaha kwa wale ambao nitawakwaza, mtanisamee, na kwa wale ambao wataridhika pia nitashukuru. Na pia nataka nishukuru kila mtu ambao pengine amejaribu kucomment back kwamba yani mmekuja private, in a private way, tunaita private, alafu mkasema jamani, nimewafunza vizuri kwamba mnashukuru somo langu la tendo la ndoa. Yani mimi nilisema mimi mapenzi nitayafundisha haya mapenzi mpaka siku ile ambayo nitakufa nizikwe hivi. Sitaki kujua niko na watoto, sitaki kujua sina watoto. Maanake hata hawa watoto wenyewe pia nataka wakuje wapate funzo pale. Nisiongee sana. Somo langu la leo nataka nisaidie wale ambao ni wageni ni wageni yani katika lile tendo la ndoa, ama pengine uko pale lakini hauna idea ni vipi unaweza kujiprotect ikiwa hauko kwenye family planning na hutumii P2, kwa sababu P2 iko very expensive, lakini kuna zile trust huwa zinapeanwa za bure, huwa zinapeanwa za bure ama huwa kunaendaje? Mimi huwa sielewi. Huwa nadhani Kenya huwa ziko nyingi tu, badala watoto wa kike wapewa mapads za bure ama pads za bure, ndio watu wanaume ndio wanaenda kuchukua kondom za bure. Sasa somo langu la leo, anaweza kuwa pengine anaenda kuchukua zile kondom za bure, lakini akawa hajui kutumia, na akiwa hajui kutumia, yeye atakuwa kwa anajivalisha tu vile vile ili afanye nini? Afanye vituko vyake, lakini baadaye unakuja kujikuta umepata mimba na mkaanza kucomplain, yani mkaanza kujiulizana ilikuwaje. This is what happened. Leo nataka nifundishe kuvalisha. Hii ni inaitwaje? Hii kitu nafikiri kila mtu anaelewa ni kitu gani hiki. Na kwanza nimesema nataka nisamehewe na wale ambao pengine itakuwa offended kwenu, lakini ni somo kwa mtu fulani. Okay. Hii nataka nijaribu kusaidia mtu kwa sababu kuna wamama wengine tuko hapa hapa wenye ambao wanafuga ama wanalea watoto ambao hawakuwa wamewatarajia. Na hawakuwa wamewatarajia kwa sababu gani? Kwa sababu bwana mwenye aliyemdunga mimba alitumia kabisa trust. Lakini what happened? Ile kitu ilienda ikapasuka pa kule ndani. And then to make matters worse, yule mwanamke alikuwa yuko fertile, yeye yuko tayari kubeba mimba, lakini hakuwa anajijua. Unaona? Lakini sasa kwa vile alikuwa amemtrust yule mwanaume, ika happen kwamba amefanya nini? Ile kitu imeenda kupasuka, alafu hana means za kuenda kununua P2, yani plan B, ili ajiepushe. Yani yeye mwenyewe hana akili kabisa kwamba anaweza kupata, kwa wakati huo hakuwa anajua kwamba imepasuka ndani, lakini yule mwanamume amejua. Kwa sababu gani? Shida kubwa ni ya sisi wanawake wengi. Ni yule ambao mmeshafanya romance zenu, mshakisiana, mshatombana, mshafanya nini? Ah, hamjafika kutombana, yani mmekisiana romance nini na nini na nini.
Umeshikwa na wazimu, umeshikwa na wazimu, alafu ina happen kwamba wewe umeenda kulala tu kifo cha mende, ama pengine umeketi mahali fulani pale unamngojea yule bwana afanye nini, ajivalishe mwenyewe ni akuja akuingililie. Kuona sasa inakuja kukua, yule mwanamume pengine ameivalisha vibaya, na ikiwa ameivalisha vibaya itaenda ipasuke, alafu ingie pale, sperms zikuingie. Ikiwa uko fertile kwa wakati huo, yani uko karibu na kupata mimba, unapata mimba. Okay, sasa nataka nisaidie kuvalisha hii kitu. Alafu sasa nijaribu kueleza hiyo kitu, hiyo hii huwa inapasuka vipi ikiwa uko kwenye mwili wa mtu, mwili wa binadamu. Tumeelewana? Okay? So, hivyo tumepasua. Of course, I mean, I think huwa inashikwa hivyo, si ndio? Hivyo ndio inashikangwa. Na huku ni ndani na huku ni nje. So, huyu ni bwanako mzuri kabisa. Uume wa bwanako umeushika. Wewe mwanamke atakana ujifunze kumvalisha mume wako vizuri. Tumeelewana? And then unaisukuma. Ui. Hivyo kweli. Mtasamee. Okay, kitu ndo hiyo sasa nimeingiza. Jamani, nime struggle hata mimi. Lakini kadri ya kustruggle kwangu nimejaribu. Okay, hivyo ndo tumeivalisha. Jinsi ya kuvalisha protection mume wako, mpenzi wako. Tumeona hapo ndo mahali yatakana ifike kabisa, hapo imejishikilia vizuri. Ona, alafu kile ambacho ni muhimu ni hapa mahali. Hapa. Hapa kwa sababu hapa ndo pataingia sperms, ile sperms zitakuwa zimejistore hapa. Tafadhali mwanamke, wakati ule unaona mwanamume wako ameenda kuvaa hii kitu na hii kitu yote ameingiza straight paka imeingia, paka hiki kichwa kimeingia pale mahali, huyo mwanamume asikulale. Kwa sababu gani? Wakati ule ambao mmefanya maromansi zenu, kuna yule mwanamume huwa akona nini? Akona haja ya kuenda kwa ile click. Ile click, ile clit yako inaitwa clit. Sasa hii clit si ni kuma hii. Sasa ameenda kwa hiyo clit, amefanya nini? Anaigusagusa ili wewe feelings zako zikupande. Tuelewane. Feelings zako zikupande. Zikiwa zimesha kupanda, utaweza kufika kileleni haraka kabla yeye afanye nini? Amwage. Kwa wale ambao wako na nini idea, hivyo ndio wanafanya. Sasa ikiwa bwanako pengine amevaa hii, amevaa trust, alafu anataka kukuingia, ataenda kwanza kwa hii clit. Na hakienda kwa hii clit yako, kuna ile etwaje, ile atakuwa anakumasaji na ile uume wake. Akisha kumasaji na ile uume wake, ina happen kwamba hii kitu inashikwa na friction. Uona, tumeelewana? Hii kitu inashikwa na friction kwa sababu hii ni plastic. Na mwanamke kwanza huwa ako na moto pale katika uchi wake, uke wake, kama yuko fata leo msichana, yuko vile yuko, yani mwili wako uko umejiita, uko sawa. Mwili wa mwanamke, kume mwanamke huwa iko moto. So wakati ule ambao atakoko yuko kufanya fanya hivi, alafu hiki kichwa kiko straight, ama hata kama haiko straight but amebakisha kinafasi kidogo, hii kitu inapata moto. Ikipata moto inaenda inapata kicrack. Ikishapata crack, si amesha kuingia ndani. Alafu sasa kule ndani pia naye anaendelea kufanya nini? Kusukuma akikupump kwa sababu ile starehe. Sasa kumbuka ile starehe, hii kitu ilipata crack hapa before then kwa clit. Alafu amesha kuingia, ile inaenda inapasuka pa, ile sperms zinamwagika zinaingia ndani. Tumeelewana? Zikiingia ndani kuna kidogo tu zimebaki hapa kilele, manake imepasukia hapa juu hivi pengine. Sasa wakati akipush akikuingia kwa G-spot, hiki kitu kinaingia hivi kikitoka. Kwa hivyo itakuwa inajipush, alafu zile sperms zingine huku zinafanya nini? Zinakuingia. Tuelewane wanawake. So wakati ule ambao utakuwa unamvalisha mume wako, Hakikisha umeona kwanza, ama mwanamume wako, mpenzi wako, hakikisha kwanza hakudunga shimo chini, kwa sababu kuna wengine wako na tabia za kudunga chini, tabia za kudunga na kishindano hapa ama na kitu chochote vile tuta anaking'oa ile kinafasi kidogo. Wakati huo akikuingia sasa, zile sperm zimeingia, atafu baadaye atakuja kukuuliza hiyo mimba ilitoka wapi. Mimi sikukudunga mimba, nakumbuka tulikuwa tumetumia trust, lakini hakujua kama hii kitu ilipasuka, ama pengine alijua imepasuka, basi aliitoa na akaificha, kwa sababu wewe akili zako hazikuwa zimekutuma kuangalia kumeendaje. Wewe akili yako imekutuma panti yangu, bathroom kwenda kuoga na kutoka, hutajifikiria. But you need to be wise, ladies, you need to be wise, kwa sababu wanawake wengi saizi wanalea watoto ambao waliipatiana njia gani na njia hii hii, njia hino hino moja ambao mtu anajikuta alikuwa amevaa trust, lakini ilipasuka na ikabidi akapata mimba, na akiwa amepata mimba hakuwa ana pesa za kwenda kununua P2 ama kununua family, yani yaitwaje, plan B ili ya kuweza kujiprotect before 72 hours. Kwanza inaweza kuwa pengine alikuwa hana pesa mtoto wa watu, pengine mtoto wa kike. Pili, alikuwa yuko pengine alikuwa yuko mbali na madukani, yuko huko mashambani ama mahali ambapo yuko mbali kabisa na maduka ambao inaweza ni paka amalize kesho, afike kesho ndo aende akanunue. Sasa 72 hours zikishaisha tayari wewe uko kama uko fertile, unafanya nini? Unabeba mimba, unazaa. Inakuwa sasa ni zaazala wewe na yule bwanako ama pengine yule mtoto wako, inakuwa kwamba huyo mtoto ametoka wapi? Na mimi nilitumia trust ama mimi nilitumia kinga. Hiyo kinga yeye mwenyewe ama wewe mwenyewe hamkuwa mmejua kwamba imepasuka, ama pengine yeye alijua lakini hakutaka kukujulisha, ni kwa sababu alikuwa yataka akuteke nyara. Kwa sababu wanaume wengine wanasema kama wewe sitakupata wewe, hakuna mwanaume mwingine atakayekupata. Sasa wewe pengine ulikuwa uko pale mwenyewe na games zako, kumbe yeye mwanaume atakuwa kwa akili yake atakukuchota akili. Tumeelewana? Karibuni tena katika channel yangu, sitaki kuongea sana na tutazidi kufundishana. In case of any question, namba zangu ziko huko chini kabisa katika video fulani, ziko huko chini, kwa hivyo unaweza kunipata tukaongea. Unaweza kukuja pia Facebook. Coco Katuku Chanzi, niko Facebook pia. Huko nako pia tunaweza kupatana, ukanitumania message na tukaendelea. Na tuseme tupendane. Nawapenda sana.